Mola kaiumba hii dunia na kaburi la tungoja.
Niko wapi? Niko wapi? Allah, Allah, Allah.
Ya mwanadamu, karibu katika makazi yako ya milele. Lakini kama hujatenda mema duniani, basi kaa msubiri malaika wa adhabu anakuja.
Hakuna jambo nilotenda mimi, niliambiwa mengi sana kwamba kufanya zinaa ni dhambi, niliambiwa kushiriki uchawi ni dhambi.
Unajua kinachonishangaza zaidi, we bwana mkubwa, kila siku mwenzangu unakunywa pombe, yani unalewa tu, lakini pia nyumbani kwako hapa kuna zizi la ng'ombe kule, kuna ng'ombe zaidi ya 50. Sasa najaribu kujiuliza, wewe umepata wapi pesa mpaka unamiliki ming'ombe mpaka unapata hela ya pombe kila siku? Wewe hela unatoa wapi mwenzetu?
Mtoto mdogo, kwanza utafikia hapo.
Wapi? Sifukii, mifukia mwenyewe.
We bwana, nitakuwa sikupe madini.
Haya, nitafukia basi, ongea basi, na wewe unalingaga ukiwa na jambo muhimu wewe. Haya basi niambie.
Iko hivi, unajua nyinyi vijana baya, mimi najiuliza kitu kimoja, yaani mmelegea legea, mlenda mlenda, mkiambiwa mfanye majambo hamtaki. Mimi bwana nawashangaa sana nyinyi. Unajua unapotaka kuwa na vitu kani hivyo navyo mimi, yaani mali inatakiwa umvae shetani, kikubwa umvae zombi. Ukishindwa shetani, kwa mtaalamu kuna kila kitu huko.
Subiri kidogo.
Nini?
Umeniambia lazima nivae roho ya kishetani, mara sijui nilivyoenda kwa mtaalamu. Yaani sijakuelewa yani, hebu nifafanulie vizuri. Yaani roho ya kishetani kivipi? Yaani mimi binadamu nivae roho ya kishetani kivipi? Si mambo ya dhambi hayo?
Mimi mali zangu mimi unavyoziona, nilienda kwa mtaalamu, mganga wa kienyeji huyo, kaniambia bwana, tekenya hapa ili upate mali. Sasa wewe nikikupeleka pale ukiambiwa mtoe mama yako usiogope.
Wewe mwendawazimu, nisikubali kutoka kutoa mama mimi.
Sasa hapo hapo ndo utakapofeli, utaishia kutuona sisi tunakula raha duniani. Mimi bwana, mimi kabla ya wewe uko kwenye madua madua na kukushangaa wewe umeng'ang'ania uko udini sana, huko ndo unakofeli, ndo maana unakuta utoboi. Sasa utavaa nguo zilizotoboka kwenye makalio, utaweka viraka na viraka, utakuwa utoboi. Ila ukifuata ushauri wangu, mbona chapu tu.
Kwa hiyo unamaanisha kwamba wewe umeenda kwa mganga na umetoa kafara ndio maana umepata ming'ombe ile na kila siku unalewa, si ndio maana yako au?
Wewe hutaki?
Ah, mimi nataka lakini sitaki masuala ya kafara kumtoa mama. Mama nampenda, ila marafiki zangu, mimi na marafiki zangu kibao. Kama kuna huyu Bazuka Mjabala jibi 32 huyu ana umuhimu wote kwenye urafiki wangu. Kwa hiyo kumkochopoa yule mimi fresh tu.
Yule Bazuka. Sasa hapo unafeli kwa sababu yeye ukipenda mtu ndo anayetaka umtoe huyo huyo, ukichukia mtu hamtaki. Sasa sijui itakuwaje.
Lakini ni kweli wanawake waganga wengine waongo.
Bwana, mimi na mganga wangu huyo ni kiboko.
Naomba nisikilize kwa umakini. Wewe ni mwanaume na inahitaji upambane ili mimi mwanamke nivae nipendeze. Nikienda kwenye mashughuli, nikienda kwenye ngoma, nionekane na mimi nimo. Eh? Wewe ni mwanaume gani umekaa tu kama debe ambalo halina kitu? Hivi mimi leo wakutaka chumvi niende kwa mama, sukari niende kwa mama, sabuni yangu mwenyewe niende kwa mamangu kweli? Naomba upambane, utafute pesa, la sivyo utakataliwa sana na wengi. Hutaweza kumpata mwanamke yote ambaye ataweza kumudu mwanaume ambaye huna kitu mfukoni. Naomba fanya juu chini, ifikapo kesho kutwa naitaka hiyo 200,000, la sivyo litabaki jina langu tu kwako kwenye akili yako. Huoni aibu? Ona kijana mdogo kama yule anamiliki pesa nyingi, mang'ombe, afu eti unaongozana naye. Huoni aibu wewe?
Basi na ndio maana nimefatana naye ili tu aweze kunipa kodi za mafanikio, na ukweli amenipa kodi za mafanikio. Hapa ndo tunakwenda kuzifungua hizo kodi. Ameniambia kuna mganga sijui anamfahamu huyo mganga huyo, kuna dada akinipa tu nikiwa naogaoga na nini, mambo yangu yatakuwa yanakwenda vizuri. Sasa acha nifanye tu shiriki kwa ajili ya kufanikisha maisha yetu haya. Nishachoka dharau, mimi natukanwa na kila mtu, hadi watoto wadogo wananitukana mimi naumia. Umeelewa vina mpenzi? Nakuja. Let's go. Umeona dharau hizo?
Yaani baba hapa bado hujasema.
Nisikilize. Nisikilize kichwa filimbi. Mimi nachokitaka unipeleke kwa huyo mganga ili tu niweze kwenda kupambana nipate pesa. Vyovyote atakavyotaka huyo mganga mimi nitafanya. Lazima nina roho ngumu kwenye maisha, nilichogundua ni hivi. Kwa sababu mwanamke mimi nampenda yule, kwa nini anaondoka hapa anajibu dharau vile?
Nikuulize swali. Wewe ujiulizi mademu anashoboka. Demu wako mwenyewe tu hapo kaifanyia hivi.
Oya we. Acha dharau. Nitakupiga bonge la ngumi. Unaelewa?
Niguse uone, niguse. Niguse sikupeleki huko.
Basi basi bwana. Basi. Naomba unipeleke kwa huyo mchawi wako basi. Si mchawi, si ndio mganga, mimi nisaidie kaka.
Twenzetu.
Let's go.
Yaani wewe utakuwa chawa wangu.
Kijana, unataka kupata utajiri mali kwa mali kama alivyokuwa huyu mwenzio?
Eh, na ndio kilichonileta hapa.
Safi, inapendeza sana, hilo linawezekana, ushanifahamu. Lakini kuna masharti na masharti yake ni kutoa kafara.
Kama kafara haina shida, mimi naweza nikatoa kafara ya kuku, haina shida hiyo.
Wewe sio kafara ya kuku, inatakiwa umtoe kikoi mama yako mzazi.
Aje? Mambo yashakuwa hivi tena? Ah ah. Mimi mama ninaye mmoja tu. Mama yangu nampenda kuliko jicho langu mimi, haki ya Mungu tena. Siwezi kumtoa mama mimi jamani. Mambo haya ambayo mnafanya vitu kama hivi tena jamani, ndio utajiri gani tena hivi?
Acha kuoga kijana. Sasa sikiliza, nitakubadilishia utajiri, sio wa mali kwa mali kama alivyokuwa nao kijana mwenzio. Sawa, nitakupa utajiri lakini wa kawaida, na pia nitakubadilishia masharti. Masharti yake inatakiwa kwanza uoe haraka iwezekanavyo.
Ah, hiyo ndo mambo yangu mimi nayapenda, mimi mtu wa mademu. Kwa hiyo rahisi kuoa haraka haraka eh.
Na baada ya kumuoa mke wako, masharti yake inatakiwa muingilie kinyume na maumbile.
Aje? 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 Hapo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasemaga nyuma mashehe umuoni hapo ukifanya ujinga huo. Mimi hapana jamani.
Acha ujinga wewe. Bwana sharti yenyewe umepewa simple hilo. Mambo kama hayo mbona wadada wengi siku hizi ndio tabia zao. Kitu simple kabisa, ningepewa mimi ningesherehekea. Acha uzamwamwa.
Sijawahi kufanya hata siku moja mimi. Alafu mimi nishawahi kusomaga madrasa mimi nikaja nikaachaga mimi mambo ya madrasa nilisoma nilipofikia tu juzi ya kwanza ile pale nikaacha chuo. Kwa hiyo mambo ya dini mimi najua jamani kidogo.
Sasa
Kijana, acha uoga wewe. Unataka utajiri kuwa mwoga mwoga.
Sawa basi mimi nimekubali.
Aya we. Nini?
Android.
Nini? Safi kabisa. Yaani nikisema Android tafsiri yake ni kwamba umeniamini mganga Mabuti. Sasa kijana, natakiwa uzunguke nyuma huko. Sawa? Nikupatie dawa, dawa ya maji. Sawa? Dawa paikoga na kutoka hapo nitakupatia dawa nyingine.
Sawa, nitafanyaje?
Kusengenya watu ni dhambi. Kuona watoto yatima bila kuwasaidia wakati mtu uwezo nao ni dhambi, na yote hayo mimi sijatenda vizuri. Naomba unisamehe, naomba wasije malaika wa kunipa adhabu.
Huzuni moyoni mwangu Kufikiri dunia, nashindwa na malimwengu, kwani nayo shuhudia. Musinitupe wanangu, shikeni wangu wasia. Musinitupe wanangu, shikeni wangu wasia. Hino ndiyo hali yangu mulipo kunikimbia.
Atuyu, nisaidie maji.
SAKARATUL mauti, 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 SAKARATUL mauti. Oh, jasho linakutiririka ndo unakufa, huwezi kuamini, roho yako ndo inatoka, dunia unaiacha, mlango ni mmoja tunaopita, hauwezi hata kukwepa, hata uwe nani,
Tangu ulivyomwacha hajapata fahamu.
kila kitu utakiacha. Hivi kwa nini ukuswali? Hata kuuliza malaika wako, utamomba ukaswali, ila haiwezekani, umekwisha muda wako.
Mjomba, nakuomba mara moja.
Kullu nafsi dha'iqatul mauti, inatoka roho
Mjomba, hali ya mama bado iko vile vile. Toka alivyozimia hajazinduka. Sasa ifika wakati tusiishi kwa mazoea kwamba kila siku ndo hivi hivi ndo hivi hivi. Mimi naomba tumpeleke hospitali mjomba.
Sawa sawa, hapo umefikiria vizuri sana. Mtafute kijana pale ili mumchukue muende naye.
Sawa.
na wamana. Jiulize, hakuna jeneza la watu wawili, hakuna kaburi la watu wawili.
Sankala. Nakuomba.
Futi 6 utazama, utashindwa kusimama kidogo.
Swaiba, nadhani unaona sasa nimebaki peke yangu. Nimekuita hapa na jambo moja. Hali ya mama sio nzuri. Naomba ukafate pikipiki ili tuweze kumchukua tumpeleke hospitali.
Unajua vijana wa 32 wanasema kwa heshima. Naheshimu hichi ambacho kimetokea. Acha niende nikafate hiyo pikipiki. Si unajua mimi Sanka, Sankala, Sankawira, hakuna kinachoharibika, lakini sina kitu sasa.
Usijali kuhusu hela, weka ile pikipiki tu.
Nasema hivi, sina cha kuwalipa. Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu atawalipa mwenyewe. Mimi sina cha kuwalipa.
Basi sawa mzee wangu, na sisi pia tumefanya kwa kutegemea malipo kutoka kwa Mwenyezi Mungu, kwa sababu huyu tulienda kumhifadhi ni Muislamu na Waislamu wote ni ndugu. Kwa hiyo sisi pia ni ndugu yetu na atatulipa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa tuseme asante sana mzee wangu.
SAKARATUL mauti, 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 SAKARATUL mauti. Oh, jasho linakutiririka ndo unakufa, huwezi kuamini, roho yako ndo inatoka, dunia unaiacha, mlango ni mmoja tunaopita, hauwezi hata kukwepa, hata uwe nani we utakufa, kila kitu utakiacha. Hivi kwa nini ukuswali? Hata kuuliza malaika wako, utamomba ukaswali, ila haiwezekani, umekwisha muda wako. Kullu nafsi dha'iqatul mauti, inatoka roho yako, kila nafsi itaonja umauti, utakwenda peke yako kwenye maisha Peke yangu niliendekeza ujana, sikumbuki Mungu wangu, hata ndugu zangu sikuwaona wamana. Jiulize, hakuna jeneza la watu wawili, hakuna kaburi la watu wawili. Futi 6 utazama, utashindwa kusimama. Kidonge sakalatul